Nadhani it was a moment ambayo watu walikuwa wanasubiria sana kwa hamu, kwa sababu ngoma naona ilikuwa na mapokezi mazuri sana, so watu walikuwa na ile kiu ya video and the video is out. Tunashukuru sana, siku imefika na video imetoka.
Kwa nini umechelewa kiasi hiki mzee?
Tumechelewa kwa sababu ya vitu vingi sana ambavyo vilitokea katikati.
Okay.
Kwa hiyo ikasimamisha kwa sababu mimi nafanya kazi na Hanscana. Kwa hiyo kama na kazi na Hanscana, kuna katikati kipindi kilitokea cha matatizo ambayo yaliwakuta ya Maua Sama na management ya Hanscana ambaye ni Fadhili.
Okay.
Walipata matatizo, umeelewa, walikuwa ndani. Kwa hiyo ilibidi tustopishe video, lakini video tayari tulikuwa tuko nayo.
Okay.
Ilikuwa muda mrefu sana tunayo, kwa hiyo matatizo yaishe ndio tuitoe.
Okay. Kwa sasa hivi mkaona kwamba ndio right moment ya video kutoka.
Yeah, it's the right moment kwa sababu naona ni muda umeenda, na pia tunakuja na video nyingine. Kama ulifuatilia post ambayo nilipost, nadhani nimewaahidi watu natoa video tatu. Kwa hiyo kila baada ya siku 10 nitaachia video.
Okay.
Kwa hiyo watu wakae tayari tena 10 days naachia video nyingine kukaribisha album rasmi kabisa.
Okay. Nini kilikuwa kinakuzuia kufanya video, kutoa video, not kufanya video, kutoa video? Ulikuwa unatoa audios, audios, audios and sasa hivi naona ndo unaanza kuachia videos.
Nadhani kwa mwaka huu nimeweza kuachia videos nyingi sana. Nadhani kwa mwaka huu nimeweza kuleta historia nzuri sana. Labda Zee la Kukomesha ndio ngoma pekee ambayo imechelewa.
Okay.
Lakini nadhani ngoma zote nilikuwa natoa video, video, video na audio zinafuatia. Yaani nilikuwa natoa leo audio na video hapo hapo, leo audio video kesho. Lakini Zee imechukua almost mwezi mzima tangu itoke, umeona. Kwa hiyo nadhani pia na ule ubizi wa shows nilikuwa niko tight, nilikuwa nakosa muda wa kufikiria ku release pia. Lakini so far nimeona sasa hivi muziki pia umebadilika. Muziki unahitaji picha kamili ya video ili uweze kufika mbali, sababu sasa hivi muziki hatuangalii tu bongo.
Okay.
Zamani ulikuwa unafanya video unategemea bongo waone, lakini sasa hivi kuna nchi mbalimbali muziki unawafikia kwa urahisi. Kwa hiyo ni very tight sana kutoa video.
Unatakiwa kuwatazama wao pia.
Yeah.
Okay. Kuna mtu ambaye anawasimamia nyinyi wawili kama management au ni kila mtu anajisimamia yeye kama yeye? Ukizungumzia Moko.
Mimi na Moni tunasimamiwa na uongozi ambao unanisimamia mimi, lakini Moni kama yeye kazi zake za solo project hayupo katika uongozi ambao unamuhusu mimi. Umeelewa? Nikimaanisha kwamba Rooftop Entertainment inanisimamia mimi, inamsimamia na Moko. Yani yeah, lakini Moni kama solo artist anajitegemea na uongozi wake mwingine, lakini tunaleta ile nguvu ya pamoja, tunapata support kutoka kwa uongozi wangu.
Inasimamia Moko pia.
Rooftop Entertainment ndio watu ambao wanasimamia kazi za Moko.
Okay. Ni kwa nini Moni hajawa chini ya mwavuli wa Rooftop?
Nadhani sasa ikifika time ya biashara hiyo yakiwa huru, nadhani itakuwa ni vizuri kwa sababu tayari tulimkuta Moni yuko pale.
Okay.
Kwa hiyo kuanzisha Moko ni kitu kipya, umenielewa? Kwa hiyo imeanza kama Moko, haijaanza kama Moni wala haijaanza kama Country Boy. Kwa hiyo tulihitaji kwanza tuitengeneze hiyo, ila yeye atakapoona yes, as more as much we go, anaona mafanikio mazuri, anaweza pia akasainiwa yeye kama yeye, lakini so far imesainiwa Moko.
Okay, sawa. Na huwa kuna kawaida msanii anapotaka kuachia kazi yake, iwe ni video iwe ni audio, mara nyingi wasanii wengi huwa wanaogopa sana upepo wa matukio.
Yeah.
Na sasa hivi kuna hili tukio la kutekwa kwa Mo Dewji, na katikati yake Moni, katikati yake Country Boy unaachia video ya Zee la kukomesha.
Yeah. Yeah.
Haikupi tabu?
Yeah. Kitu cha kwanza hainipi tabu kwa sababu muziki unaishi.
Okay.
Muziki unavyoishi, kwa hiyo unapopeleka duniani maanake utaishi duniani. Kwa hiyo napo release video, siangalii kwamba kuna tatizo gani au kuna tukio gani, ingawa matatizo ni sehemu ya maisha ambayo yanatukuta, lakini sometimes you will never know matatizo yanakuja kuishia vipi au yanaishaje, umeelewa? Kwa hiyo mimi naangalia timing ambayo nataka nitoe kitu najua kitaishi, hata kama matatizo yatapita, still video itabaki kuwa pale, itatembea, itaonekana, itaongea.
Okay, yes.
Kwa hiyo mimi nafanya videos naachia kwa ajili ya kuishi na sio kwa ajili ya kusubiria kiki labda au kusubiria kitu fulani au tatizo fulani. Nikitoa kitu natoa ili kiishi duniani kila siku.
Okay.
Yeah.
Basi sawa. Mimi nilitaka kujua tu issue mzima, mpango mzima wa video na kila kitu ambavyo umepanga kufanya. Kwa hiyo hizi video zitakuwa zinatoka baada ya siku 10.
Yes. Shout out kwa Hanscana kwanza. Hanscana ana play part kubwa sana.
Okay.
Nadhani ni mtu wa kumshukuru sana katika career ambayo tunaanza kwenda nayo.
So far, na ndio tumekuja na hiyo system ambayo tutakuwa tunachia videos za back to back kila baada ya siku 10.
Na
Hapa director atakuwa ni Hanscana.
hizo videos ni za nyimbo mpya au ni zile nyimbo za zamani?
Yes, ni ngoma mpya, ni ngoma mpya, ni ngoma mpya tu.
Du.
Hatuwezi kutoa video nyimbo ya zamani, tunatoa ngoma mpya exclusive.
I say.
Kwa hiyo kuna exclusive ya ngoma kama 3 au 4 hivi
Da.
kwa mwezi huu.
Noma sana. Okay, inalipa kiasi hicho?
Yeah.
Gharama yako ya videos, naona videos ni kubwa, videos ni kali. Lakini siku 10 video mpya, siku 10 video mpya, inalipa kiasi hicho hiyo kazi ya muziki na videos and all that?
Yeah, yani mimi nadhani tupo katika kujiwekezea ule ukubwa ambao wa kutengeneza malipo.
Okay.
Malipo hayaji hivi hivi. Nadhani tunapojiwekea hizi content baadaye pia zinakuja kuwa hela. Do you understand?
Okay.
Kwa hiyo tunajaribu kama vile unavyofungua duka, unataka kuweka vifaa vyote, sabuni, mchele, unga, ukiweka kimoja kimoja, mtu atakuja atataka unga atakosa. Kwa hiyo unavyoweka package ya ngoma, hata dau la msanii linaongezeka. Ukinihitaji Country Boy, naweza nikaperform 1 hour.
Okay.
I can deserve to have that 10 million ya show ambayo utanilipa kuliko na unataka kunipa milioni 10 ukiniambia nikutumia playlist ya nyimbo yangu na kutumia nyimbo moja au mbili, mwisho siku utakuwa na doubt. Watu ambao wanalipa viingilio vyao wanataka kuona show, full show, wataona show ya dakika 5 watachoka, watalalamika, wamelipa hela zao.
Itakuwa noma.
Kwa hiyo nipo katika kujikuza, katika kujiongeza na kukua.
Yeah, sure.
Mimi nipo katika game kwa miaka 8, lakini ukiingia YouTube ulikuwa unakutana na video zangu 2 3, lakini sasa hivi nimeanza tangu mwaka jana account yangu nimefungua, nimeweka video kuanzia kuna matatu mpaka dakika hii, so far tuna video 10. Kwa hiyo tunazidi kuiongeza, hata watu wa nje wanaponiangalia wanaona kabisa yes, huyu mtu anafaa kuja katika tuzo, huyu mtu anafaa kuja katika show za kimataifa, huyu mtu anafaa kuwa na 1 2 3. Kwa hiyo tupo katika hatua ya kujiwekeza.
Okay, sawa.
Yeah.
Okay, sawa. Haina noma. Na sijui labda kama unaweza ukatudirect kwenda kwenye akaunti yako ya YouTube, username ambayo unaitumia kule.
Yeah. Cha kwanza nashukuru sana fans na kila mtu kwa support ambayo anaipata. Waweza kanipata direct kabisa mitandao yote kwanza Tanzania @CountryBoyTZ, lakini pia YouTube unaandika tu Country Boy, ukiandika Country Boy unapata channel yangu pale, kuna video zote ambazo unazipenda, kuna Kibegi, Wana Una Haya, Hakuna Matata, Turn Up, Calabash, na leo hii mpaka tunavyoongea tuna Zee la Kukomesha, ina masaa 2 tu YouTube pale. Kwa hiyo watu waingie waangalie, waikute video bado mbichi kabisa, wa subscribe. Kila siku baada ya siku 10 nitakuwa naachia video, wawe watu wa kwanza, na wapenda sana.
Haina noma mzee. Gwara kwako mshikaji wangu.
Bless sana bro.
Pamoja sana. Taifa TV. Easy as it is.